Maana nzima ya kujiandaa na msimu ujao ni kwa sasa, hasa wakati ligi ikiwa inaendelea mwishoni na Simba tayari wameonekana kabisa wanaipania na kujiandaa vizuri kwenye ligi inayokuja, na kikubwa zaidi ambacho mpaka dakika hii Simba wameanza kujiandaa vizuri ni kuhakikisha kwamba wale wachezaji ambao wanaona wanafaa kuingia kwenye kikosi chao basi wameanza kuwaweka katika hali ya kujiandaa kuingiza katika kikosi hicho. Na hapa ninavyozungumza kuna baadhi ya watu ambao Simba tayari wameshaanza kuzungumza nao ndani ya nchi kwa maana ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia hata wale ambao wanatoka nje ya Tanzania Bara kwa maana ya timu za nje ya ligi ya Tanzania, ambapo wameanza kuzungumza nao, na wengine baadhi wameshaanza taarifa na tetesi zinasema kwamba wameshamalizana nao. Lakini nianze kwa kuzungumzia kwa hapa Tanzania. Tayari Simba imeonekana ikiwa na mazungumzo. Baadhi ya viongozi wa Simba wameonekana wakiwa na mazungumzo na David Kameta ambaye mwaka 2019 2020 kwa maana msimu huo ambao baadaye Kameta alijiunga na wekundu wa Msimbazi Simba akiwa ametokea katika klabu ya Lipuli ya Iringa ambayo wakati huo ikawa inashuka daraja, lakini Simba wakawa wameona kipaji cha kijana ambaye wakati huo alikuwa na umri wa miaka 19 akawa anasajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba wakimpa kandarasi hasa maalumu kwa ajili ya mbavu ya kulia ambapo huwa mara nyingi anakipiga Shomari Kapombe. Sasa wakasema muongezee kijana huyo ambaye alikuwa ametoka kwenye klabu ya Wanapaluhengo kwa maana ya Lipuli ya Iringa, na alivyotua ndani ya wekundu wa Msimbazi msimu mmoja tu ukamtosha Simba kumtoa kwa mkopo. Wakasema kijana aende akakue vizuri kwenye timu zingine huko na mwisho siku aje kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba. Na kama utakuwa unakumbuka wakati David Kameta almaarufu kama Duchu anatolewa kwa mkopo, kuna wachezaji kama wanne ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba nao walikuwa wanatolewa kwa mkopo. Hapa namzungumzia Saidi Hamisi Ndemla, naye alikuwa anatolewa kwa mkopo ambapo Ndemla yeye alikuwa ameelekea pale Mtibwa Sugar, naye akawa ametolewa kwa mkopo. Lakini utakuwa unakumbuka pia, utakuwa mnamkumbuka Ibrahim Ame, Mzanzibari huyu naye ambaye yeye alikuwa ametokea mpaka anajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye alikuwa ametokea Coastal Union ya Tanga, wakawa wameamini uwezo wake na ukamfanya akajiunga na wekundu wa Msimbazi, akamleta Dar es Salaam kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Na mwingine ambaye Simba walikuwa wamemtoa kwa mkopo alikuwa ni Ndemla. Saidi Ndemla alikuwa naye wanamtoa kwa mkopo. Yeye Ndemla alikuwa ameenda Mtibwa Sugar, Ibrahim Ame yeye akaenda KMC, lakini ukija kwa Duchu wakamtupa timu ya Biashara ya Mara ambayo baada ya msimu huo pia ikawa imeshuka daraja na mwisho wa siku akaenda kujiunga na timu ya Geita Gold FC. Baada ya hapo akaenda kujiunga na Mtibwa Sugar ambako mpaka dakika hii tunavyozungumza yupo huko, na Simba wanataka kumrejesha kunako kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu ambao unafata na kwa ajili ya kujiimarisha kwenye kikosi hicho. Lakini sababu pia ya kumleta Duchu ni kwa sababu ya kijana ambaye alikuwa ametoka KMC. Hapa namzungumzia Israel Patrick Mwenda ambaye ameonyesha nia ya kuondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba wakimtoa kwa mkopo ambako walisema wanataka kumtoa kwa mkopo aende Mtibwa Sugar, alikataa. Na sehemu pekee ambapo alitamani kurudi tena ni pale ambapo alikuwa ametoka kwa maana ya Mtibwa, kwa maana ya KMC. Kwa maana msimu ujao kuna mategemeo ya kumuona Israel Patrick Mwenda akirudi pale ambapo alikuwa anatumikia timu ya KMC, akikataa kwenda Mtibwa Sugar. Kwa hiyo utakuwa unajua kwamba ni namna gani ambapo Simba wameanza kujiwinda mapema, kujiandaa Kuelekea kwenye mashindano tofauti tofauti ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini wakimleta Dar es Salaam mchezaji ambaye yuko Mtibwa, hapa namzungumzia Duchu, akimleta akiwa kwa ajili ya kusaidiana na Kapombe kwenye michezo kadha wa kadha ikiwa ya ndani lakini ya nje. Tumemwona mara kadhaa amekuwa akihusika Israel Patrick Mwenda pale ambapo Kapombe anakuwa katika hali ambayo pengine hawezi kuingia uwanjani, labda majeraha. Amekuwa akisaidiwa na Israel Patrick Mwenda. Sasa ujio wa Duchu ndani ya Simba inawezekana ikawa pia ni sehemu ya kuweza kuimarisha kikosi, lakini ikawa ni sehemu, ni chaguo ambalo wekundu wa Msimbazi wameamua kumrudisha kijana wao nyumbani, kwa sababu hakuondoka kwa ubaya, aliondoka kwa nia njema kwa ajili ya kuweza kumwandaa vizuri, kwa sababu pia Duchu ni miongoni mwa vijana wenye umri mdogo, lakini ambao ameonyesha uwezo mkubwa akiwa na Mtibwa Sugar, akiwa tegemeo kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Mayanja. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba wakati Simba wakiendelea kujiwinda kwenye kujiweka vizuri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kwenye michezo ya kimataifa lazima wawepo na wachezaji ambao wanakuwa ni mwendelezo wa kile ambacho Shomari Kapombe amekuwa akikifanya mara nyingi kunako kwenye majukumu yake ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo mbali na kwamba Simba kuna baadhi ya wachezaji wa kimataifa ambao hapo baadaye nitakuja kukuambia ni nani na nani ambao Simba tayari wameshaanza kuzungumza nao. Ni wengi wameshaanza kujiandaa nao, lakini wale ambao wako katika njia sahihi ya mazungumzo kwa ajili ya kuwapeleka pale Msimbazi, kwa maana kuwapeleka kwenye msitu mkubwa ambako ndani Simba ndiko wanapatikana. Hapa namaanisha wachezaji wale wenye uwezo wa kuchezea timu hizo, wenye quality ya kuchezea timu hiyo. Nitakuja kukuambia wachezaji, lakini kwambie tu kwamba Duchu viongozi baadhi wameshazungumza naye kwa ajili ya kurejea katika klabu ya Simba, wengi wakiwaita Wanyalunyasi, kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba, ili aweze kutumika tena kwa mara nyingine kama ambavyo alitumika msimu wa 2021 2022, 2020 na 2019 2020, akatumika 2020 21, lakini mwisho wa siku 2021 22 akawa anaenda kwenye malisho mengine. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Duchu limekuwa ni chaguo la kwanza ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba ili aweze kutumika na kocha. Yamkini inawezekana aliambiwa kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao tumewatoa kwa mkopo, na kocha kaanza kuwafuatilia, kaambia tunaweza tukawarudisha kutokana na kiwango ambacho pengine wamekionyesha, kwa sababu pia Juma Mgunda anakuwa anamfahamu vizuri sana Duchu na anafahamu kiwango chake, na inawezekana pia akashirikishwa pia na kocha mkuu, naye akamfuatilia akaona Duchu anaweza kafaa kuwa katika kikosi cha wanalunyasi kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hayo ndo ambayo tunaweza kusema tunapozungumzia vikosi vinavyosajili, huwa hawasajili kipindi ambacho ni kwa maana dirisha la usajili imefunguliwa. Wanaanza kuandaa mapema kujua kabisa ni quality gani ya mchezaji ambaye ana mwendelezo mzuri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara au maeneo mengine, ili aweze kuingia kwenye kikosi cha timu husika. Lakini mara nyingi timu nyingi zinaanza kusajili kipindi ambacho cha usajili, manake imefunguliwa dirisha la usajili kubwa udogo, ndipo wanaanza kuhangaika, lakini hawaandai wachezaji mapema kuona kama anaweza kuwa na quality ya kuona anaingia kwenye timu yake. Lakini kwa upande wa Simba tayari umeshaanza kuonyesha njia ya kumtaka kijana Duchu ambaye amekuwa na kiwango kikubwa sana hasa alipoanza kucheza pale kwa wana Paruhengo. Alipoenda itwa Simba wakaona kama atosha, wakaenda wakasema aende akajiandae vizuri na Mtibwa Sugar, lakini nadhani wakati mzuri sana kwa sasa hivi kuweza kumpeleka pale kwa wanalunyasi ili aweze kuwa sehemu ya msaada pale ambapo Kapombe anakuwa anahitaji mtu wa kumsaidia, basi Duchu kama alivyokuwa Israel Patrick Mwenda alivyokuwa anamsaidia majukumu kadha wa kadha Ameonyesha kiwango kikubwa, lakini naona kuna makubaliano ya kupelekwa kwenye timu ya KMC ambako kabla hajatua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa amepelekwa kule. Pengine wanataka pia akajipike vizuri ili baadaye wanalunyasi waweze kumrudisha ndani ya kikosi hicho. Basi ndo hayo nitaka nikwambie kuhusiana na Duchu kuwa sehemu ya kujiunga ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Lugano Israel, endelea kusubscribe kupitia Value Sports ili uweze kuwa wa kwanza kufahamu story tofauti tofauti. Gonga kikengele pale, lakini pia kushare na kucomment pia jambo ni nzuri sana na kunapendeza. Karibu sana ndani ya Value Sports.